Lengo la vyumba vya madarasa ni 240, tulivyo navyo ni 31. Kwa hiyo tuna upungufu wa vyumba 209. Madawati kata yetu ni lengo kama ni 4407, tulionao madawati ni 857, upungufu 3550. Matundu ya choo lengo ni 449, yaliyopo ni 50, upungufu ni 399.
Kufuatia uhaba huo, wananchi wa Njia Panda kwa kushirikiana na kampuni ya Wuzhou Investment Company Limited ya Dar es Salaam wameweza kujenga vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja, walau kupunguza ukubwa wa tatizo.
Jitolea kusaidia shule ya msingi Bwawani mabati bando 20 kama kuipa kipaumbele kauli ya Mheshimiwa Rais Magufuli, elimu kwanza. Kwa pamoja, kampuni ya Wuzhou Investment Company Limited kutoka China kupitia wakala wake Muya Investment Company tunatoa kila tulichojaliwa ili kuipa elimu kipaumbele.
Wananchi wamechangia shilingi 3,294,000 na wanaendelea kuchangia.
Kwa mimi naamini kwamba katika umoja huu tunaamini tutafanya vitu vizuri na vitu ambavyo vitakuwa ni vya kuigwa. Kwani tunapofanya hivi tunawaondoa watoto wetu katika mazingira ambayo ni hatari na ni mazingira ambayo hayawezi yakakubalika.
Wanasomea huku nyuma, yani ni mbali sana kwa kweli, shule zilikuwa mbali, watoto wetu wamepata ajali njiani kwa ajili ya kukosa shule. Tulipopata hili jambo la kuhusu wanajenga hapa shule, tumefurahi sana.
Na wafanyabiashara wa aina mbalimbali Katoro wamejitokeza kuchangia ujenzi wa shule hii na kuahidi kuendelea kuchangia pale itakapobidi tena.
Kwanza ni washukuru kwa sababu hamjaangalia uvyama, kwanza mitihani haijali kama ni wa chama gani, unafeli tu. Kama mmejulikana kwenye madarasa moja watu 300, halafu mwalimu mmoja anafundisha, lakini ufundishaji unakuwa mdogo kwa sababu ya wingi wenu. Mtihani hauwezi kujali kama huyo wa chama gani. Ukija mtihani, anayefeli anafeli, anayefaulu anafaulu. Kwa hiyo niwapongeze pia viongozi, mkurugenzi wa halmashauri pamoja na wataalamu wake, pamoja na wote ambao mmefanya kazi ya kuhakikisha kwamba jengo hili linajengwa katika kiwango kinachostahili.